Mario Workshop waliopo kijiji cha Iboya, wilaya ya Njombe, ni watengenezaji na wauzaji wa mizinga. Wanawatangazia watu wote kuwa sasa wanauza mizinga ya kisasa inayowavutia nyuki na kuzalisha asali kwa wingi kuanzia debe 2 na kuendelea. Pia wanatoa huduma ya elimu ya nyuki pamoja na kuhudumia mashamba ya nyuki na kuweka mizinga mashambani kwa gharama nafuu kabisa. Mario Workshop wanapatikana kijiji cha Iboya ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe, kilomita 6 kutoka barabara kuu ya Njombe Songea. Mizinga yao imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Tafadhali wasiliana na mkurugenzi kwa simu namba 0767928778 au 0679919523. Wekeza kwa gharama ndogo upate faida kubwa ndani ya kipindi cha muda mfupi. Nyote mnakaribishwa.
Lakini tulikaa serikali ya mkoa, Chama cha Mapinduzi pamoja na wakala mkubwa na mawakala wadogo wadogo, tukawaainishia dosari tunazoziona. Tunamshukuru Bwana Mtewele General Traders amesahihisha kwa asilimia kubwa sana mbolea vijijini, sasa tumeona zinakwenda. Lakini haya maneno yangu yasimfanye sasa arudi nyuma. Maana yake tunataka mbolea sasa ziende, kwa sababu kipindi cha kilimo ndio kinaenda kuisha. Watu wanapanda viazi, watu wanapanda mahindi, watu wanapanda vitu mazao mbalimbali huko vijijini. Lakini kwa wale mawakala ambao bado wao wanadhani mbolea ya ruzuku ndio mahali pa kupigia pesa, bado tuko makini, tunafuatilia sana jambo hili, kwa sababu serikali imetoa bilioni 150 kama ruzuku ya pembejeo kwa nchi nzima. Hii pesa ingeweza kujenga barabara ya Madeke Kibena Madeke kwenda Morogoro. Hii pesa ingeweza kufanya kazi zingine, lakini Mheshimiwa Rais ameamua tenge fedha hii kwa ajili ya wakulima wa Tanzania. Niwaombe sana ndugu waandishi wa habari, muyachukue haya na muende mkayafanyie kazi, mkatoe elimu vizuri kwa wakulima ili wakulima waijue haki yao. Lakini narudia tena kwa viongozi wetu wa serikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa, wachukue hatua haraka sana ili jambo hili liweze kukomeshwa kwenye mkoa wetu. Baada ya maneno hayo, nawashukuru sana. Hiyo ipo kwa mawakala wa vijijini zaidi. Hapa mjini ilikuwepo, tuliifanyia kazi, tulishughulikia, sasa hivi imekwisha, haipo, imehamia vijijini. Hiyo ni kwamba mkulima mwenye vocha 5 akienda na vocha kwa wakala, anataka mbolea kwa mfano ya kupandia, yeye siku hiyo ana uwezo wa kuchukua vocha 2. Atachukua vocha zake 2, atamkabidhi wakala, wakala atampa ile mifuko yake miwili. Ikibaki mifuko mitatu, wakala anamshawishi mkulima kwamba hii mifuko mitatu iliyobaki, unaonaje kila vocha nikupe shilingi 10,000 10,000? Kwa hiyo mkulima anapewa 10,000 10,000, anaiacha mifuko mitatu ambayo amelipiwa na rais wa nchi hii pesa ya ruzuku shilingi 210,000. Kwa hiyo unachukua shilingi 10,000 10,000, mifuko mitatu ni shilingi 30,000. Maana yake unakuwa umemwachia wakala shilingi 180,000. Waandishi wa habari, mtusaidie kuwaelekeza wakulima kwamba mkulima anatakiwa achukue mbolea yake aondoke nayo na sio aanze kudanganywa kwa kupewa shilingi 10,000 kwa vocha moja. Hiyo pesa ni yake na anakuwa ameibiwa kwa sababu serikali imemlipia yeye. Sambamba na hilo, wakulima wanapokwenda vijijini kwa watendaji kuandikisha kwamba mimi ningetaka vocha 20 kwa mfano au vocha 8, mtendaji anasema una mashamba? Mkulima anasema ndio. Yako wapi? Yako mahali fulani. Mtendaji anamwambia mimi siwezi kwenda huko, ni mbali, na wewe unataka vocha za mbolea, ili nikuandikie nipe 30,000, nikuandikie bila kufika shambani. Kwa hiyo watendaji wanachukua fedha kwa wakulima, wanaandika taarifa za uongo huko vijijini, na malalamiko hayo tumeyapata. Lingine, mkulima anakwenda kuandikisha kwa mtendaji, Mtendaji anamwambia mkulima kwamba wewe hujatoa michango ya ujenzi wa zahanati, wewe hujatoa michango ya mlinzi shule ya msingi, kwa hiyo huwezi kuandikishwa, siwezi kukuandikia vocha ya mbolea ya ruzuku mpaka kwanza utimize haya, utoe michango ambayo ulikuwa hujachangia kwa miezi 6 au mwaka mmoja, ulikuwa hujachangia mchango wa zahanati. Siwezi kukupa vocha au kukuandikisha mpaka umalize mchango wa zahanati. Hiyo haipo. Mbolea ya ruzuku haifungamani wala haihusiani na mchango wowote wa kijijini. Ni haki ya kila mkulima wa Tanzania kupewa mbolea ya ruzuku bila kisingizio chochote. Kwa hiyo waandishi wa habari, mtusaidie wakulima wajue kwamba wanaibiwa aidha na watendaji, aidha na mawakala. Sasa sisi kama Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wa Njombe tunamwelekeza mkuu wa mkoa ndani ya siku 5 awe ametatua hizi kero kwenye mkoa wa Njombe. Hatutataka kusikia tena kuna wakulima wananung'unika huko vijijini kwa haya yote ambayo nimeyasema. Tunampa siku 5 mkuu wa mkoa kuhakikisha mambo haya yanakwisha kwenye mkoa wetu. Na kwa kuwa mkuu wa mkoa, ndugu waandishi wa habari, Antony Mtaka mnamfahamu, ni mtu wa kazi, amekuja na spidi kubwa kwenye mkoa wetu. Katika kipindi kifupi mambo mengi sana yamekwenda kubadilika. Tunaamini hili halitamshinda, na kwa sababu siku alipokuwa anazungumza na mawakala, sisi kama chama tulikuwepo, mlimsikia alisema nini? Waandishi wa habari mlikuwepo, mlimsikia alisema nini Bwana Mtaka, mkuu wa mkoa? Lakini kwa sababu kuna masikio ya kufa yasiyosikia dawa, wanataka waone kwa vitendo. Sasa na sisi kama chama tumemwelekeza mkuu wa mkoa kwa maana ya serikali ya mkoa na serikali za wilaya, katika kipindi cha siku 5 ahakikishe anatatua migogoro hii ili wakulima waweze kupata mbolea kwa wakati bila masharti yoyote. Lakini pia tunawapongeza mawakala wakubwa. Nataka tuzungumzie habari ya mbolea ya ruzuku ambayo imekuwa ikitatiza wakulima wetu na wananchi kwenye mkoa wetu wa Njombe. Itakumbukwa mwaka 2020 2021 bei za pembejeo kwenye mkoa wetu wa Njombe zilikuwa juu sana. Kwa mfano, mbolea aina ya DAP, DAP wanaita, mfuko mmoja uliuzwa mpaka 150,000 mpaka 160,000 kati ya mwaka 2020 na 21. Hali ilikuwa ngumu, wananchi waliteseka, uzalishaji ulishuka sana. Kutokana na hilo, mamlaka za kichama na serikali tuliamua kulifikisha jambo hili kwenye mamlaka za juu za uongozi. Baadaye Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ambaye ndio mwenyekiti wa chama chetu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa mapenzi ya wakulima wa nchi hii aliamua kutoa ruzuku kwenye pembejeo kwa maana ya mbegu, madawa na mbolea. Sasa hivi mkoa wetu umeshapokea tani nyingi sana za mbolea ya ruzuku. Kwa mfano, hiyo mbolea ya DAP ambayo mwaka jana imeuzwa mpaka 160,000, sasa hivi mbolea ile inauzwa shilingi 130,000. Katika 130,000 ambayo ndio bei ya mbolea, mkulima anachangia 70,000. Serikali inatoa ruzuku ya shilingi 60,000. Kwa hiyo unakuta mkulima anapata mfuko mmoja uliokuwa unauzwa mpaka 150,000, 160,000, sasa hivi anaupata kwa shilingi 70,000. Haya ni mapenzi makubwa ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakulima wa Njombe na wakulima wote wa Tanzania. Hali kadhalika kuna mbolea kama ACA, Ken Na mbolea nyingine nyingi na zenyewe zimewekewa kiwango cha ruzuku kutokana na bei au gharama za uzalishaji. Kwa tunapenda wananchi wajue kwamba hakuna mbolea kwenye mkoa wa Njombe ambayo mkulima anatakiwa achangie zaidi ya 70,000 kwa mfuko. Ziko mbolea ambazo mkulima atachangia 50,000, ziko mbolea mkulima atachangia 60,000. Mchango mkubwa wa mkulima ni kwa mbolea ya DAP ambayo mkulima anatakiwa achangie 70,000. Lakini pia kuna maelekezo kwa mbolea za kukuzia kama urea, kani na mbolea zingine. Sasa kinachotokea, ndugu waandishi wa habari, ambacho tumeamua sasa sisi kama viongozi wa chama, idara ya uenezi, tuwaite na tuzungumze na ninyi. Ziko changamoto zinajitokeza huko kwa wakulima. Kwa mfano, unakuta mawakala wadogo wa vijijini kwanza hawapeleki mbolea kwa wakati kwa wakulima. Lakini cha pili, kumekuwa na ubabaishaji mkubwa kwenye ugawaji wa hizi mbolea. Mfano moja, mtu ana vocha zake 10, anatakiwa apate mifuko 10 ya kupandia. Akienda kwa wakala anataka mifuko miwili, wakala anamkatalia, anamwambia unatakiwa uwe na fedha ya mifuko 10. Utaratibu ni kwamba ukiwa na vocha 10, siku hiyo unataka mfuko mmoja wa kupandia, unakwenda na 70,000, unakwenda kuulipia ule mfuko mmoja wa kupandia. Vocha zako 9 utakwenda kuzifuata kwa wakati mwingine ukiwa umepata ile fedha. Kwa leo unaweza ukachukua vocha moja, kesho ukachukua vocha mbili, kesho kutwa ukachukua vocha tatu, mpaka zitimie zote 10. Kwa tunaomba waambieni wakulima wetu, kama wewe una vocha 5, utazichukua zile vocha kutokana na uwezo wako. Unaweza ukaichukua leo, ukaichukua mwezi ujao.
Mario Workshop waliopo kijiji cha Iboya, wilaya ya Njombe, ni watengenezaji na wauzaji wa mizinga. Wanawatangazia watu wote kuwa sasa wanauza mizinga ya kisasa inayowavutia nyuki na kuzalisha asali kwa wingi kuanzia debe 2 na kuendelea. Pia wanatoa huduma ya elimu ya nyuki pamoja na kuhudumia mashamba ya nyuki na kuweka mizinga mashambani kwa gharama nafuu kabisa. Mario Workshop wanapatikana kijiji cha Iboya ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe, kilomita 6 kutoka barabara kuu ya Njombe Songea. Mizinga yao imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Tafadhali wasiliana na mkurugenzi kwa simu namba 0767928778 au 0679919523. Wekeza kwa gharama ndogo upate faida kubwa ndani ya kipindi cha muda mfupi. Nyote mnakaribishwa.